Ikhwata al-imani wal-islam, baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha na kumwabudu Mola tabaraka wa taala. Hakika ni zawadi iliyokuwa bora, ni zawadi inayokiepusha na misukosuko na mitihani katika uwanja wa mahshar, sio lingine au sio vinginevyo, bali ni zawadi ya kumcha na kumwabudu Allah tabaraka wa taala pekee ndiyo inayoweza kuwa ni yenye kukusaidia duniani, kaburini na kesho tunapokutana na Mola tabaraka wa taala. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawm sanaishu ma'a qissati awwal ar-rasul alladhi arsalahu Allah fi dunya. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, tutakwenda kuishi na rasul wa kwanza ambaye Allah tabaraka wa taala akampatia risala akamtuma katika mgongo wa ardhi. Huyo innahu nabii alladhi sammahu Allahu abdan shakura, sio mwingine, huyo ni nabii ambaye Allah tabaraka wa taala akamtaja kwa jina au akamsifia kwa sifa maalumu. Mola akasema innahu kana abdan shakura, hakika yake yeye alikuwa ni mja anayemshukuru Mola tabaraka wa taala. Hadha min baini al-anbiya alladhina sayuqafuna amama Allahi fayusalu hal ballaghta, hakika huyo mtume ambaye tunamzungumzia leo ni yule ambaye atakuja kusimamishwa mbele ya Mola tabaraka wa taala. Ataulizwa, je, risala tuliyokupa umefikisha? Alafu atasema ballaghtu, hakika ewe Mola nimefikisha risala ni ulionipatia, barua ulionipatia, da'wa ulionitumiliza kwacho, hakika ya Rabbi nimefikisha, na wewe ni shahidi katika hilo. Ni mtume ambaye baada ya kuulizwa Allah tabaraka wa taala atawauliza umma wake, ewe umma wa huyu rasul, je, huyu rasul amekuwa ni mwenye kufikisha risala juu yenu? Watakuwa ni wenye kusema ma jaana min nadhirin, hakutukujia mtume yeyote. Hapo ndipo Allah atamuuliza, ewe rasul, ni nani atakuwa shahidi juu yako kwamba wewe umefikisha risala? Huyo rasul atasema kwamba ni ummatu Muhammad wa ummatu Muhammad na umma wake ndiyo watakao kuwa shahidi juu yangu. Naam, huyu ni mtume ambaye Allah tabaraka wa taala akamtaja kwa jina lake. Atuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumzungumzia mtume huyo, sio mwingine bali amri ambaye aliyezungumziwa na Allah katika suratu Safat aya 79, asema Allah subhanahu wa ta'ala, salamun ala nuhin fil alamin, amani ya Mola iwe juu ya Nuhu alayhi salam. Mtume tunayemzungumzia, rasul wa kwanza tunayemzungumzia ni Nuh alayhi salam. Tulichagua maudhui hii, niliona umuhimu wa maudhui hii nilipokutana na hadithi katika Sahihul Bukhari, hadithi ambayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yujau binuhin yawm alqiyama, ataletwa Nuhu alayhi salam siku ya Kiyama, fayuqalu lahu hal ballaghta, ataulizwa ewe Nuh, umefikisha risala yako? Fayaqulu na'am ya Rab, akasema ndiyo ewe Mola wangu. Fatusalu ummata, na ataulizwa umma wake, hal ballaghakum, wataulizwa je, amewafikishieni risala? Fayaquluna, watasema ma jaana min nadhirin, Hakutukujia mwonyaji yeyote. Fayaqulu man yushhid, fayuqalu man yushhidu lak, ataulizwa huyu Mtume Nuh alayhi salam, ni nani atakuwa shahidi juu yako? Akasema fayaqulu Muhammadan wa ummatah, Mtume Nuhu akasema Muhammad na umma wake ndio watakao kuwa shahidi. Nilipofika katika kipengele hii nikajua kwamba kuna haja ya umma ya Muhammad kuweza kumfahamu mtume huyu ili wapatapo kutoa ushahidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Nuhun alayhi salam amekuwa ni mwenye kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zanguni, huenda ukajiuliza ni kwa nini akawa Nuh ni rasul wa kwanza au akawa ni mtume wa kwanza wakati kiumbe wa kwanza na nabii wa kwanza aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala ni Adam alayhi salam. Katika hili kuna budi sisi kufahamu tofauti ya vitu viwili. Ni kuna budi au kuna haja sisi kutofautisha kati ya nabii na kati ya rasul. Naam, annabiyu huwa man uhiya ilayhi, man auha Allahu ilayhi walakin lam yu'mar bitabligh. Nabii ni mtu ambaye ameteremshiwa wahi, Allah anamteremshiwa wahi kupitia Jibril au kuzungumza naye moja kwa moja, lakini Allah hakumwamrisha kufikisha ile risala. Allah hakuamrisha kuwaonya watu wowote isipokuwa watu wake kwa njia maalumu na kwa utaratibu maalumu. Naam, ama rasul, lakini mtu akiitwa rasul huwa nabiyun, huyo ni nabii, uhiya ilaihi, ameteremshiwa wahi, wa umira bitablighihi, na akaamrishwa kulingania kile ambacho ameletewa. Naam, walaysa kullu nabiyin rasulan, kullu rasulin nabiy, walaysa kullu nabiyin rasula. Kila nabi ni rasul na sio kila rasuli ndiyo nabi. Ni kwamba nabi ni yule ambaye anateremshiwa wahi lakini hakuamrishwa kufikisha, lakini rasul ni nabi ambaye Allah amemteremshiwa wahi na Allah akamlazimisha kufikisha ile dawa yake. Naam, ndiyo sababu tunapata Nuhu alayhi salam ndiye rasul wa kwanza ambaye alipata kumtumiliza Mola tabaraka wa taala. Amma nasabuhu alayhi salam, amma nasaba yake Nuhu alayhi salam, anaitwa au anajulikana kama Nuh ibn Lamik ibnu Mathushalakha ibnu Mathushalakha ibnu Akhnukh wa huwa Idris alayhi salam ibnu Yarid ibnu Mahlaila ibnu Qainan ibnu Anwash ibnu Shayth ibnu Adam alayhi salam. Nuhu alayhi salam ndiyo nasaba yake, ni mjukuu wa nane katika wajukuu wa Adam alayhi salam. Naam, hili limethibiti katika vitabu vya tarikh na katika vitabu vya ulama. Yudhkaru at-Tabari wa ghairihi min al-ulama, anazungumza au anazungumzia katika nasaba ya Nuhu alayhi salam ambaye amezungumziwa na Imamu at-Tabari wa ghairihi min al-ulama anna mauludu Nuhin alayhi salam, kwamba tangu Nuhu azaliwe au Nuhu amezaliwa baada wafati Adam alayhi salam, baada ya Adam alayhi salam kufa kwa miaka 126. Imethibiti katika hilo baadhi ya riwaya ya kwamba amezaliwa Nuhu alayhi salam baada ya kufa kwa Adam alayhi salam miaka 126 baadaye. Naam, wengi katika ulama wanazungumzia wanasema kwamba baada ya Adam kukufa na Nuhu kuzaliwa, wanasema kati yao kuna ashratu ajyali bainahuma, yani kuna vizazi 10 waliopita, yani kuna karni 10 iliyopita, kama ilivyothibiti hiyo katika sahihi ya Ibnu Hibban kwa hadithi nambari 6190.
Inazungumziwa kwa kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema baina Adam wa baina Nuh ashratu qurunin, yani kati ya kufa kwa Adam na kati ya kuzaliwa kwa Nuhu alayhi salam kuna karni 10, ambaye kila karni ni sawa na miaka 100 ambayo iko kati yake Nuhu alayhi salam na kati ya kufa kwa Adam alayhi salam. Nuhu alayhi salam, watu wote, wanadamu wote ambaye tuko saa hizi, baada ya tufan kuja kuangamiza waliotangulia, baada ya waliotangulia, vizazi hivi vilivyo vimetokana na Nuhu alayhi salam. Wote wametokana na kizazi ya Nuhu alayhi salam. Baada ya jili ya nyuma ya kuanzia Adam alayhi salam kupotea, wote walikuwa ni wenye kutokea kutokana na Nuhu alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi ambaye imepokewa na Samrata ibn Jundub radiyallahu anhu qal, asema kwamba waladu Nuhin thalatha, watoto wa Nuh ni watatu. Wa kwanza anaitwa Sam wa Ham wa Yafith. Hao ndio watoto watatu. Sote tumetokana na hao watoto watatu, yani Sam aslul arabi wassamin, wale ambaye wanaitwa ama Waarabu wote, yeyote ambaye ana asili ya Kiarabu ametokana na kijana ambaye anaitwa Sam ambaye ni mtoto wa Nuh alayhi salam. Ama Ham aslul afariqiya au aslul ifriqiya, ambaye huyu anaitwa Ham, wametokana ama kila Mwafrika au mtu mweusi yoyote atakuwa ametokana na Ham. Na Yafith aslul arwabina wal qabail al-ukhra, yale makabila yote yaliyobakia ambaye ni kila watu weupe ambaye sio Waarabu wamekuwa ni wenye kutokana na Yafith. Kwa hivyo asli ya wanadamu waliopo leo wametokana na Sam, wametokana na Ham na wakatoka na Yafith. Wale ambaye wametokana na Sam ni kila ambaye ni Mwarabu ana asili ya Kiarabu ametokana na Sam, na Ham wametokana nao watu weusi wote wametokana na Ham, na Yafith waliobakia wote, awe ni mzungu alimradi tu awe ni Mchina, ili mradi awe na ngozi nyeupe, atakuwa ametokana na Yafith. Kwa hivyo vizazi vyote baada ya Adam alayhi salam wametokana na hawa watoto watatu wa Nuh alayhi salam ambaye ni Sam, Ham na Yafith. Naam. Ila ayi qaumin ursila ilayhi, ni kwa umma gani, ni kwa kaumu gani ambaye ametumwa Nuh alayhi salam kwake? Dhakara Ibn Kathir fi Qisas al-Anbiya wal Bidayati wan Nihaya, ameitaja al-Imam Ibn Kathir katika Qisas al-Anbiya na katika al-Bidaya wan Nihaya imetajwa anna qaumu Nuhin, kwamba qaumu ya Nuh, yani watu wa Nuh, qila innahum kanu yutlaqu alaihim, walikuwa wanajulikana kwa jina ya Banu Rasib. Kwa hivyo Nuhu alayhi salam ametumwa kwa Bani Rasib au Banu Rasib. Kwa hivyo umri yake alipokuwa ametumwa, ikhtalafa alulama, ulama wameikhtilafiana kwamba Nuhu alayhi salam alipopatiwa risala alikuwa na miaka mingapi? Naam, kama ilivyokuja katika tarikhi ya Tabari mujalladi wa kwanza safha 179 kwamba ulama wameikhtilafiana. Kunao walisema alipopatiwa risala alikuwa na miaka 50. Kunao walisema alipotumwa alikuwa na miaka 350. Kunao wanasema alipotumwa alikuwa na miaka 480. Kunao wanasema alikuwa na miaka 500 alipopatiwa risala. Naam, ala kulli hal, Nuhu alayhi salam ametumwa na Allah tabaraka wa taala kwa watu ambayo wanajulikana kama Banu Rasib. Naam, waqad dhukira Nuhun alayhi salam fi mawatinin kathirin fi alquran alkarim. Nuhu alayhi salam Ametajwa sehemu nyingi ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ametajwa ndani ya takriban sura 8 au 9 katika kitabu ya Allah tabaraka wa taala. Ametajwa katika Suratul Hud, ametajwa katika Suratul Mu'minun, akatajwa katika Suratul A'raf, akatajwa katika Suratul Safat, Ash-Shu'ara, Al-Anbiya, Al-Qamar, na sura ya kipekee ambayo akapatiwa jina yake kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho ya sura akatajwa Nuhu alayhi salam na kuzungumziwa kisa yake na umma yake kwa upana na urefu, ambaye ni Suratu Nuh ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kuwa pamoja na mimi sasa tuende safari ya kiroho na ya kiimani, tukahame tukaingie katika kitabu ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tukafanye ziara ndani ya kitabu ya Allah tabaraka wa taala, tukaichambue na kuiangalia aya baada ya aya ambayo inazungumzia Nuhu alayhi salam, jinsi alivyopeleka risala ya Mola tabaraka wa taala na jinsi Allah alivyowaangamiza umma wake baada ya kumkana na kukataa risala yake. Naam, kwanza kabisa katika Suratul A'raf kuanzia aya 59 hadi aya 64 Allah tabaraka wa taala anamzungumzia Nuhu alayhi salam. Allah anasema laqad arsalna nuhan ila qaumi, hakika tumemtuma Nuh kwa umma yake au kwa kaumu yake. Faqala ya qaumi ibudullah, akawaambia enyi watu wangu, ibudullah ay wahidullah, mupwekesheni Mola wenu, muabuduni Mola wenu. Ma lakum min ilahin ghairuh, hakika yenu nyinyi hamuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi ninahofia kwenyu itawakuta adhabu ya siku ya mwenye siku kubwa ambaye ni siku ya Kiyama. Qala almala'u min qaumihi, wakasema wazee katika watu wake. Almala, kikundi ambayo ina ufahamu mzuri katika watu wake, wakasema min qaumi inna lanaraka fi dalalin mubin, hakika yetu sisi tunakuona kwamba umepotea na uko katika upotevu uliokuwa mbali na haki. Qala ya qaumi laysa bi dalala, akawaambia enyi watu wangu, hakika yangu mimi sijapotea, walakinni rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kuwalingania katika haki. Uballighukum risalati rabbi, niwafikishieni risala ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa ansahu lakum, niwasihi. Wa ana lakum wa ansahu lakum wa alamu min Allahi ma la ta'lamun, na hakika yangu mimi ninajua mengi kwa Mola wangu yale ambayo nyinyi hamjui. Aw ajibtum an ja'akum rasul an ja'akum dhikrun min rabbikum, au kinachowakataza kukubaliana na mimi, kinachowakataza mimi kuniamini ni kwamba hii risala imepitia kwa mtu ambaye mnamjua. Mnakataa kukubali hii risala, mnakataa kukubali tauhid, mnakataa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii risala imepitia mtu ambaye mnamjua na ni kati yenu. Liyundhirakum walitattaqu wala'allakum turhamun, ili aje kuwaonya kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walitattaqu, na ili mpate kumcha na kumwogopa Mola wenu. Wala'allakum turhamun, na hafanyi hivyo ili tumpatapo, isipokuwa ili mpatapo kuhurumiwa na Mola tabaraka wa taala. Allah anamalizia kwa kusema katika Suratul A'raf, fakadhabuhu, Allah anasema wakamkadhibisha, faanjainahu, na tukamwokoa, walladhina ma'ahu, pamoja na wale ambao walikuwa naye, fil fulki, katika jahazi. Tutalizungumzia hili jahazi mwishoni mwa khutba yetu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akamuokoa yeye na wale waliomfuata kupitia jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu, na tukawazamisha tukawaangamiza wale ambayo walikadhibisha risala yangu.
Au tauhidi yangu. Innahum kanu qauman amin, hakika yao wao walikuwa ni kaumu ambayo wamepofua na hawawi ni wenye kuona chochote. Twende sasa katika Suratu Yunus aya 71 hadi 73. Allah anazungumzia, anasema watlu alaihim nabaa Nuhin, wasomee habari ya Nuh alayhi salam, idh qala liqaumihi, pale alipowaambia watu wake, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi fa'ala llahi tawakkaltu, akawaambia enyi watu wangu, iwapo nyinyi munakataa risala ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa kuwa risala hile imepitia mtu ambaye mnajua ndani na nje yake, imepitia kwa mtu ambaye mnamfahamu katika hali yake yote. Kukumbusha kwangu kwenu katika aya ya Allah, fa'ala Allahi tawakkaltu, mimi sitaki chochote kutoka kwenu, hakika ninamtegemea Mola wangu. Faajmi'u amrakum, iwapo nyinyi mnakataa hili kwa sababu mnanijua mimi, basi akawaambia mimi ninajitegemeza kwa Mola wangu, ninamutawakkal wala Mola wangu. Faajmi'u amrakum, kusanyeni vitu vyenu vyote, munifanyie mutakavyonifanyia. Wa shurakaakum, na wakusanyeni nyinyi pamoja na washirika wenu wote. Thumma la yakun amrukum alaykum ghumba, na mtakachonifanyia au vitimbi mtakazonifanyia, wala yakun alaykum amrukum ghumma, na hii amri yenu isiwe ni yenye kujificha. Mkitaka munifanyie vitimbi wazi wazi, mkanikejeli wazi wazi, mkanitusi wazi wazi, fanyeni mtakavyofanya, lakini mimi ninamtegemea Mola wangu. Thumma aqdu ilayya, kisha munirushie yale ambayo mnayoyataka. Wala tundhirun, na wala msiwe ni wenye kunipa nafasi hata kidogo katika kunisumbua. Lakini katika hilo mimi ninamtegemea Mola wangu na sitoacha kuwalingania. Fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah, na iwapo mtakataa risala hii hakuna malipo ambayo nitataka kutoka kwenu isipokuwa malipo ninatarajia kwa Mola wangu Tabaraka wa Taala. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na Mola huyo ameniamrisha niwe ni wenye kujisalimisha kwa Mola Tabaraka wa Taala. Allah anamalizia kwa kusema fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Allah anasema fanajainahu, na tukamwokoa, waman ma'ahu, pamoja na wale waliokuwa naye, fil fulki, kutokana na jahazi. Waja'alnahum, Allah anasema tukawafanya khalaifa, wenye kubaki. Wa aghraqna alladhina kadhabu, na tukawaangamiza wale waliokadhibisha, biayatina, aya zetu. Fanzur kaifa kana aqibatul mundharin, na tazama ni jinsi gani yale walioonywa kwacho imekuwa ni yenye kuwakuta. Katika Suratul Hud Allah tabaraka wa taala anazungumzia katika aya 25 hadi 28, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumih, hakika tulimtuma Nuh kwa kaumu yake au kwa watu wake, akawaambia inni lakum nadhirun mubin, sikuwa mimi kwenu isipokuwa mimi ni mwonyaji aliye wazi. Alla ta'budu illa Allah, ni mwonyaji kwa mambo gani? Alikuwa akiwalingania mambo gani? Alla ta'budu illa Allah, msimuabudu mwingine isipokuwa mkamuabudu Mola tabaraka wa taala peke yake. Inni akhafu alaikum, hakika yangu mimi ninahofia kwenyu adhaba yaumin alim, adhabu ya siku ya kukutana na Mola tabaraka wa taala. Faqala almalau alladhina kafaru, wale ambaye au wazee katika watu wake ambaye wamekufuru wakasema, ma naraka illa basharun mithluna, ewe Nuh, hatukuoni chochote isipokuwa wewe ni mwanadamu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradiluna, na hatuoni wale waliokufuata isipokuwa watu ambaye ni duni kabisa.
Naam, ndiyo sunna ya mitume wote, wanaotangulia kuwafuata ni watu waliokuwa duni. Hata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wamemfuata walikuwa ni watu duni ambayo wako katika hali chini, kanzu zao viraka tupu. Hata malik au ufalme wote, ukitaka kujua risala ya Muhammad ulikuwa unatuma wadadisi waende wakamdadisi Muhammad, ni watu gani waliomzunguka Muhammad. Wanapogundua kwamba waliomzunguka ni maskini, watasema kwamba huyo alikuwa ni rasul wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na hakuna budi sisi kumwamini. Ndivyo wafalme walivyokuwa wakifanya. Sasa hawa walikuwa wanamwambia, ewe Nuh, hakuna waliokufuata, ma naraka illa basharu mithluna wama naraka tabaka illa alladhina hum aradinuna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alaina min fadlin, hatuwaoni na chochote, hamna fadla yoyote, hamna utukufu yoyote mbele yenu, nyinyi ni maskini tu, nyinyi ni watu ovyo tu, mutatuambia nini na utatuambia nini? Naam, bal nadhunnukum kadhibin, hakika yetu sisi tunawaona nyie ni watu ambaye ni waongo kabisa. Ndugu zanguni, katika Suratul Mu'minun kuanzia aya 23 Allah tabaraka wa taala anazungumzia Nuhu na watu wake. Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumi, Allah anasema hakika tulituma Nuh kwa kaumu yake. Faqala ya qaumi ibudullah, akawaambia enyi watu wangu muabuduni Mola wenu. Ibudu tukisema ni kumaanisha mpwekesheni Mola tabaraka wa taala. Kana yad'uhum ila tauhid, ila tauhid al-uluhiyya, alikuwa akiwalingania kwa tauhid ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika ibada. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun, akawaambia enyi watu wangu endeni mkampwekesha Allah tabaraka wa taala, hakika yenu hamna mola mwingine isipokuwa Allah ambaye ni Mungu mmoja. Malakum min ilahin ghairu inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim, hakika yangu mimi ninahofia, fala tattaqun, simuogope mola wenu. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakamwambia wale wazee ambaye walikuwa na kiburi, walikuwa wanajiona wanajua zaidi, wakamwambia alladhina kafaru min qaumi ma hadha illa basharun mithlukum, huyu Nuh ambaye analingania kwenu hakuwa isipokuwa ni mwanadamu kama nyinyi. Ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum, hatafuti lingine isipokuwa anatafuta kuwa juu yenu. Ni utukufu anautafuta, ni uongozi anautafuta, hakuna lingine anachokitafuta, hana chochote huyu. Naam, Allah tabaraka wa taala anawazungumzia wasema, walau shaa Allahu, hao wazee wakawaambia watu wao, walau shaa Allahu, basi Mola angetaka kutuma mtu, la anzala malaikatan, angetuma malaika. Kama Allah angetaka kutuma watu, hangetuma huyu mtu ovyo, hangetuma huyu maskini, hangetuma huyu aliyepagawa, aliyechanganyikiwa, hangemtuma huyu taira, bali Allah angetuma malaika kutoka mbinguni waje kutuelezea tauhid. Naam, ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hayo ambayo anazungumza huyu, hayo ambayo huyu leo anayasema, hatukusikia wazee wetu wakizungumzia. Na ndivyo walivyo washirikina wote katika zama hii, na ndivyo walivyo mubtadiina wote katika zama hii. Watakwambia hayo munayozungumzia ni geni kwetu, wazee wetu waliotangulia hawakutwambia, shekhe fulani aliyetangulia hakusema. Kwa hivyo hii ni mambo ya kwenu, mumeleta nyinyi wenyewe. Kama ilivyo ada, wakamwambia ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hakika yetu sisi hatukusikia hili katika mababu zetu na wazee wetu waliopita. In huwa illa rajulun bihi jinna, wakaendelea kumkejeli wakasema in huwa illa rajulun bihi jinna, hakuwa huyu Nuh isipokuwa ni mtu aliyechanganyikiwa, yani ni mtu aliyepagawa huyu Nuh alayhi salam. Qala rabbi nsurni bima kadhabu, Nuhu sasa ameshindwa, kimemfika sasa, akamwambia qala rabbi, akawaombea umma wake, akasema qala rabbi nsurni bima kadhabu, ewe Allah ninusuru juu ya yale ambayo wamekuwa ni wenye kukadhibisha. Hapo Allah anasema fa auhaina ilaihi anisna'il fulka bi'ayunina, na sasa Allah anasema tukampatia wahyi awe ni mwenye kutengeneza jahazi kwa macho yetu, yani chini ya uangalizi wetu. Injinia mkubwa wa hile jahazi ni mbingu ya saba, aliyekuwa juu ya arshi asiyefanana na mtu yoyote yule. Allah akamwambia fa auhaina ilaihi, na tukampatia wahyi, yani Allah akazungumza naye, anisna'il fulka bi'ayunina, awe ni mwenye kutengeneza jahazi kwa uangalizi wetu. Tunaambiwa kwamba Nuhu alayhi salam, kama baadhi ya ulamai wa tarikh wanavyoelezea na kama ilivyokuja katika baadhi ya hadith, kabla ya kuamrishwa kutengeneza jahazi, Nuhu alikuwa ameamrishwa kupanda miti. Ile miti ilikuwa mpaka ikomae, ilikuwa inachukua miaka 100. Naam, baada ya miaka 100 sasa anaambiwa tengeneza, sio kwa lingine, mbao kwa mbao pamoja na musmari peke yake. Shikanisha mbao, gonga musmari, kwa uangalizi wa injinia ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, ni yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo. Ana uwezo wa kufanya chochote na ana uwezo wa kuliambia liwe na nilakuwa. Naam, Nuhu alayhi salam akaitengeneza ile jahazi. Allah tabaraka wa taala baada ya kumaliza akamwamrisha Mola tabaraka wa taala akaweke kila sampuli ya viumbe alivyoomba Allah tabaraka wa taala. Ndege wakawekwe, umbwa wawepo, nzi akwepo, nge akwepo, kila aina ya mdudu na mnyama unayemjua, wote wakaingize pamoja na wale ambayo walikuwa pamoja na Nuh alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, tega sikio lako sasa. Habari inafika katika tamati. Habari yetu sasa inafika katika hali ya mwisho ambayo unafaa kukaa kitako kusikiza ni yapi ambayo yatakwenda kutokea kwa kaumu Nuh. Walimkadhibisha Nuhu alayhi salam. Allah tabaraka wa taala alipomtuma Muhammad alayhi salam, akakaa ndani ya umma yake akafanya da'wa, da'wa ikafika kila sehemu ya dunia. Hakuna sehemu ya dunia ambaye da'wa ya Uislamu haikufika kupitia mkono wa Muhammad. Hiyo ilikuwa ni mwaka 23 peke yake. Ndani ya miaka 23 Muhammad alikuwa anafanya da'wa, amewafikishia watu wote. Lakini Nuhu alayhi salam kakataliwa, kakaa miaka mingapi? Azungumzia Mola tabaraka wa taala katika Suratul Ankabut 14 aya, Allah anasema falabitha fihim alfa sana illa 50, asema alikaa ndani yao miaka 1000 kasoro 50 peke yake, yani kasoro miaka 50 peke yake, yani miaka 950 alikuwa akiwalingania umma yake, alikuwa akiwafanyia dawa, alikuwa akiwaita kwa Mola tabaraka wa taala. Wanavyuoni wanasema hawakuaminiwa isipokuwa watu 80 peke yake. Ndani ya miaka 950 watu 80 peke yake ndio waliokuwa ni wenye kumfuata. Sasa wizara ya maangamizi imeamua, ilipofikia imeshindwa, wizara ya maangamizi imeshindwa na subra. Sasa ni tayari kuiangamiza kaumu Nuhu alayhi salam, iwe wenye kuangamizwa. Maangamizi ya kwanza ya kitaifa ambayo watakwenda kuangamizwa ni yapi yalitokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zanguni katika iman, Allah tabaraka wa taala Akamtuma huyo rasul wa kwanza, mtume wa kwanza ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma akawalinganie umma wake, kabla hatukuelekea katika maangamizi walioangamizwa umma yako, naomba tuishi kwanza, tuitazame suratu Nuh. Ni sura ambaye ilizungumzia kuanzia mwanzo hadi mwisho habari yake. Tuizungumzie tu baadhi ya aya, kisha tuende tukaone wizara ya maangamizi vile ambavyo ilifanya. Allah tabaraka wa taala kuanzia aya ya 5 katika suratu Nuh, Allah anasema qala rabbi, au akizungumzia Nuh anasema qala rabbi, akamwambia ewe Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika yangu mimi nimewaita watu wangu usiku na mchana, falam yazidhum du'ai illa firara, haiwaongezei chochote mwito wangu isipokuwa wanakuwa ni wenye kuwa mbali na mimi. Wa inni kullama da'awtuhum, na kila mimi ninapowalingania kwako, litaghfira lahum, ili upate kuwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanakuwa ni wenye kuweka vidole vyao kwa masikio yao ili wasinisikie. Sio tu hilo, wastaghshaw thiyabahum, wanakuwa ni wenye kujifunika nguo zao ili wasinione. Wa asarru wastakbaru istikbara, hakika wamepita mbali na haki na wameendelea na hilo, wamekuwa mbali na hilo, ama wakawa ni wenye kuendelea na ile maovu. Wastakbaru istikbara, na wamekuwa na kiburi. Thumma inni da'awtuhum jihara, ewe Mola wangu mimi nimewalingania, nimewaita kwa dhahiri, yani kwa kutoa sauti. Thumma inni a'lantu lahum, na kisha ninakuwa ni wenye kuwaongolesha polepole kwa upole kwa njia zote. Wa asrartu lahum israra, na nimewazungumza nao kwa siri, nimedhihirisha da'wa yangu, nimewaambia polepole, nimewaambia kwa siri. Hayo yote mimi nilikuwa nikiwalingania. Faqultu astaghfiru rabbakum, asema nilikuwa nikiwaambia muwe ni wenye kutafuta msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu anakuwa ni mwenye kusamehe. Yursili samaa, mtakapokuwa ni mwenye kurejea kwa Mola wenu, Allah atawateremshia mvua kutoka kwa mbingu. Alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin, mtakapotaka msamaha kwa Mola wenu, wa yumdidkum bi amwalin, Allah atawaongezea mali zenu. Wa banin, Allah atawapatia vizazi na watoto. Waj'al lakum jannatin, na Allah atawajalia mabustani. Waj'al lakum anhara, na Allah atawapatia mito ambayo inapita kati yenu. Malakum la tarjuna lillahi waqara, alikuwa anawaambia kwa nini nyinyi hamtarajii chochote kwa Mola wenu? Malakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, kwa nini msirejee kwa Mola wenu? Hakika huyo Mola wenu aliwaumba kwa utaratibu, step by step. Allah aliwaumba mkiwa wadogo ndani ya tumbo ya mama, kisha Allah akawaumba step by step. Waqad khalaqakum atwara alam tarau, hivi nyinyi hamuoni kaifa khalaqa Allahu, namna alivyoumba Allah sab'a samawati tibaqa, mbingu saba alivyoumba moja baada ya nyingine. Wajaala alqamara fihinna nuran, na Allah akaifanyia ndani ya ile mbingu, wajaala alqamara fihinna nuran, akaijalia mwezi ndani yake ikawa ni yenye kutoa mwanga. Wajaala shamsa siraja, na akawafanyia jua pia inakuwa ni yenye kutoa taa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah aliwaumba kutokana na ardhi, aliwatoa kutokana na ardhi na kuwatoa. Thumma yu'idukum fiha, atakuwa ni mwenye kuwaregesha ndani ya ile ardhi. Wa yukhrijukum ikhrajan, kisha akawafufua. Yani Allah amewaumba kutokana na ardhi, kutokana na kumuumba Adam alayhi salam. Baada ya kuwaumba atawarejesha ndani yake baada ya kufa. Wa yukhrijukum ikhraja, kisha baada ya hapo Allah atawatoa kutokana na ile ardhi. Nuh alayhi salam alikuwa akiwaambia haya yote. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, Allah akawajaalia na kuwafanyia hii ardhi kuwa tandiko. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja, ili mpate njia katika hii ardhi. Qala Nuhun rabbi, Nuh akaambia ye Mola wangu, innahum asawni, hakika yao wao wameniasi.
Innahum asawni wattabau, na wakawa ni wenye kufuata, man lam yazidhu maluhu, wale ambao hawakuwa ni wenye kuwaongeza katika mali yao, wa waladuhu, katika watoto wao, illa khasara, isipokuwa hasara. Wa makaru, na wakawa na vitimbi, makran kubara, wakawa na vitimbi kubwa kubwa juu ya Nuh alayhi salam. Waqalu, wakasema kuambia watu wao, la tadarunna alihatakum, msiwache masanamu yenu, msiwache miungu yenu. Walikuwa wakiabudu vijana watano ambaye walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa wanasihiana wakisema, la tadarunna alihatakum, msiwache masanamu yenu, msiwache miungu wenu. La tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan, msimwache waddan wala suwaan wala yaghuthan wala wayauqa wa nasra. Walikuwa wakiabudu hao miungu watano, ilikuwa ni majina ya vijana ambayo walikuwa ni wachaungu, walikuwa ni muwahidin, waliokuwa wanampwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo walikuwa wanasema wala tadarunna waddan, msimwache waddan, suwaan, yaghuthan, yauqan na nasra, hao miungu matano msiwe ni wenye kuwawacha. Waqad adallu kathiran, Allah anasema hakika walipotea sana. Wala tazidi dhalimina illa dalala, na haikuwa ni wenye kuongezekea hao madhalim isipokuwa kupotoa katika haki. Mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Waqala Nuhu rabbi, Nuhu akaombea watu wake hapo sasa imemshinda, amewalingania kwa kila njia. Nuhu akaomba Mola wake akasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola wangu usiwache nyumba ya kafiri katika ardhi. Innaka intadharhum, akamwambia ewe Mola usiwache nyumba ya kafiri katika hii ardhi, hakika yako wewe ukiwawacha katika hii ardhi, law inna Naam, innaka intadharhum yudillu ibadaka, watakuwa ni wenye kupotoza waja wako hao wachache waliokuamini. Wala yalidu, na hawatokuwa ni wenye kuzaa, illa fajiran kafara, isipokuwa mwovu. Hawakuwi ni wenye kuzaa isipokuwa wakizaa watakuwa ni wenye kuzaa waovu. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu. Nuhu baada ya kuombea adhabu akajiombea na watu wake akasema, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na watoto wangu, waliman dakhala, au wazazi wangu, waliman dakhala, na yule ambaye ataingia beiti ya muumina, nyumba ya waumini, walilmu'minati, na waumini wa kike na wa kiume wote, ewe Allah wasamehe. Wala tazidi dhalimina, usiwaongezee madhalim, illa tabara, isipokuwa maangamizo. Ndugu zanguni, Nuhu baada ya kuwalingania kwa siri na dhahiri, baada ya kuwalingania kwa busara na hikma, baada ya kuwalingania kwa upole na unyenyekevu, imemshinda. Akamwambia, ewe Mola, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache nyumba ya kafiri katika ardhi hii. Allah tabaraka wa taala sasa mbingu ya saba imeamua kuiangamiza umma ya Nuhu alayhi salam. Allah tabaraka wa taala anaizungumzia maangamifu yao katika Suratul Qamar, asema Allah tabaraka wa taala, kadhabat qablahum qaumu nuhin, walikadhibisha kabla ya umma wote qaumu ya Nuh, fakadhabu abdana, wakamkadhibisha mja wetu, waqalu majnunun, wakasema huyu Nuh ni wazimu. Fadaa rabbahu, Nuh akamwomba Mola wake. Baada ya kumwomba asiache nyumba ya kafiri katika ardhi, akamwambia ewe Mola. Fadaa rabbahu, akamwomba Mola wake akamwambia inni maghlubun fantasir, ewe Allah, hawa sasa wamenishinda, hawa wamenifika koni sasa, ewe Allah nisaidie juu yao, tuma maangamifu ewe Mola wangu. Allah tabaraka wa taala sasa anawaadhibu, mwenye amri yote iko katika mkono wake. Allah akasema fafatahna abwaba sama, jambo la kwanza asema tukafungua milango ya mbingu, bima'in munhamir, maji ambayo inakuja kwa nguvu kabisa. Naam, Allah kaachilia milango ya mbingu ikaachilia maji kwa nguvu.
Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukaipasua ardhi yakatoa chemchemi za maji. Mbingu Allah kateremsha maji na ardhini Allah kaiamrisha ikatoe maji. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah anasema ile maji ikakutana kwa amri iliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Wahamalnahu, na Nuhu alayhi salam, baada ya maji kutoka mbinguni na maji kutoka ardhini, Allah anasema wahamalnahu ala dhati alwahin, na tukamuinua Nuh, tukamunyanyua, tukamuokoa yeye pamoja na wale watu 80 na pamoja na viumbe wote alioweka ndani. Ala dhati alwahin, sio kwa lingine, ala dhati alwahin, ambayo imetengenezwa kwa mbao, jahazi iliyotengenezwa kwa mbao. Ala dhati alwahin wa dusur, na msumari peke yake. Allah kamuokoa maji inayotoka mbinguni, maji inayotoka ardhini. Allah kamuokoa Nuhu alayhi salam kwa kitu ambacho, kwa jahazi ambayo imetengenezwa kutokana na alwahin wa dusur, mbao na msumari peke yake. Hakuna chuma iliyotumika katika hilo. Naam, ala dhati alwahi wa dusur tajri bi a'yunina, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ile jahazi ambayo Nuhu na watu wake walioko ndani, tajri bi a'yunina, inatembea kwa uangalizi wetu, inatembea kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Ukiweka katika akili yako finyu, hutofikiria maji yanayotoka mbinguni na yanayotoka ardhini, kuna mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuokoka hapo ndani. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiyo mwenye amri, anasema tajri bi a'yunina, anasema inatembea kwa uangalizi wetu, kwa uangalizi wa mfalme wa mbingu na ardhi, kwa uangalizi wa yule ambaye hafanani na yeyote yule, na wala hakuna aliyekuwa na nguvu kama yeye. Naam, Allah tabaraka wa taala anasema tajri bi ayunina jazaan, asema hilo ni malipo akiwaangamiza wengine, liman kufir, kwa yule liman kana kufir, kwa yule ambaye anakuwa ni mwenye kukadhibisha. Allah tabaraka wa taala akiendelea kuelezea katika Suratul Hud, ambayo ndio sura ya mwisho tunayoangalia na ndio tamati ya kisa Nuh alayhi salam. Allah anasema wa hiya tajri bihim fi mawjin, Allah anasema inakuwa ni yenye kutembea nao juu ya ile mawimbi, ile maji inayotoka mbinguni na ardhini iko na mawimbi kubwa na inatembea kwa nguvu. Ni maji mangapi yanakuwa ni yenye kuangamiza watu? Hivi juzi tu mvua kidogo tu hapo Nairobi na tunasikia kwamba watu fulani wamekufa na gari fulani imechukuliwa na mali kiasi fulani imeharibiwa. Ni maji kidogo ambaye Allah ameteremsha kwa uzuri, sio kwa shari. Sembuse maji ambayo ikateremshwa kwa shari. Sasa Allah anasema ile jahazi ya Nuhu alayhi salam, wa hiya tajri bihim fi mawjin, inakuwa ni yenye kutembea nao juu ya ile mawimbi, kaljibali, kama vile jabali, inatembea juu ya ile mawimbi kama jabali. Wanada Nuhun ibna, Nuhu akamuita mtoto wake, akamuita kijana wake, akamwambia wakana fi ma'zalin ya bunay, alikuwa katika maangamivu, akamwambia ya bunayya, ewe kijana yangu, irkab ma'ana wala takum ma'al kafirin, ewe mja wangu au ewe kijana yangu, njoo panda hapo katika hili jahazi na sisi, usiwe ni mwenye kubaki na wale ambaye ni makafiri na walioangamia. Qala, kijana akamwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, akamwambia nitapanda hii milima au nitapanda hii jabali, itakuwa ni yenye kuniepusha na ile maji, haitonifikia. Qala la asima alyawma min amri llah, akamwambia hakuna anayeweza kukuokoa kutokana na amri Allah tabaraka wa taala illa man rahim, illa isipokuwa ambaye amehurumiwa na Allah tabaraka wa taala. Wahala bainahuma almaut fakana min almughraqin, akabebwa na ile maji akawa ni miongoni mwa wale ambao wameangamia. Mbele ya uso ya baba kijana wa Nuh alayhi salam akaangamizwa, maangamifu yakampata. Nuhu alisikia vibaya.
Allah tabaraka wa taala baada ya kuangamiza wote waliokuwa wamekadhibisha na kuwaokoa Nuhu alayhi salam na watu wake, Allah akazungumza na ardhi na mbingu. Allah akaambiaje? Allah akaambia ardhi, waqila ya ardhi ibli'i ma'aki, waqila ya ardhi ibli'i ma'aki, akamwambia ewe ardhi, ibli'i ma'aki, meza maji yako, kunywa maji yako, yakwisha maji yako. Wa ya samaa, Allah akazungumza na mbingu, ewe mbingu, iqli'i waqida alma, basi funga milango zako na maji zibakie. Allah akaiamrisha ardhi ikameza maji yake, akaiamrisha mbingu ikairegeshe maji yake na hizo milango zikafungike. Waqidha al-amru wastawat ala al-judi, Allah akaifanya ile maji ikarudi hali ikarudi kawaida, na Allah akamwokoa au akaipeleka jahazi la Nuh katika jabali ambayo inajulikana kama Al-Judi. Ndiyo jabali pekee ambayo Allah hakuangamiza, jabali zote zilikwisha, lakini Jabalul Judi, mlima Judi, Allah akaiokoa na ikabakia vile. Nada Nuh rabbahu faqal, Nuhu ilipofikia hapo, baada ya kuwa ameona kijana yake ameangamizwa mbele ya macho yake, akamwambia qala rabbi inna ibni min ahli, akamwambia ewe Mola wangu, huyu kijana wangu ni katika watu wangu, huyu ni katika familia yangu, huyu ni damu yangu, kama tunavyosema. Allah tabaraka wa taala anasema wa inna wa'daka alhaqu, akamwambia ewe Allah, wewe ahadi yako ni ya kweli. Allah akamwambia ya Nuh, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayra salih, ewe Nuh, huyu sio katika familia yako, hakika yake yeye alikuwa na matendo sawa na hao wakafiri waliokuwa naye, yani yeye hakuwa amemkubali Mola tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, hivyo ndivyo maangamifu ya Allah tabaraka wa taala. Anapoamua kuangamiza watu ndivyo Allah anavyoangamiza, baada ya watu kukataa amri ya Mola tabaraka wa taala, kuwakataa mitume yao. Lakini Allah tabaraka wa taala baada ya jahazi kwenda kusimama katika jabali ya Judi, Allah akamwambia ya Nuh nihbit bisalamin, ewe Nuh teremka kwa salama katika ile jahazi, wa barakatin alaika, na kwa baraka iliyokuwa kwako, wa ala umamin mimman ma'aka, na kwa wale baraka ya wale ambayo uko pamoja nao. Nuhu akashuka na watu wake, Allah akawaangamiza waovu na akamuokoa Nuhu alayhi salam pamoja na watu wake. Mwisho ya kisa ni kwamba iwapo mtu atakuwa ni mwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala, inna aqdahu alimun shadid, hakika Allah akiamua kukuangamiza, Allah akiamua jambo lake juu yake, hakuna wa kumzuia na adhabu yake itakuwa ni yenye kukukuta. Insha Allahu taala, hapo ndipo tutakomea. Katika khutba ijayo insha Allahu taala tutakwenda kuishi na habari ya nabii miongoni mwa mitume wa Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa kisa iliyobeba ibra kubwa ndani ya kitabu ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa kisa ambayo imebeba ibra na hikma kubwa ndani yake, khutba ambayo nitahofia itatuchukua zaidi ya khutba tatu, ambaye ni kisa ya Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Tutakwenda kuzungumzia katika khutba zijazo insha Allahu taala. Ibada.